Sasa tugeukie masuala ya kufungamana na elimu ambapo baadhi ya wadau katika sekta ya elimu wanatoa wito wa kusitishwa kwa uhamisho wa walimu na kuendelezwa kwa shule za bweni, huku serikali ikitaka kutekeleza kikamilifu mtaala mpya wa elimu. Mito hiyo, mtazamaji, ilitolewa siku ya kwanza ya ushirikishaji wa umma wa jopo liloundwa na rais kushughulikia mtaala mpya wa elimu. Ruth Wamboi huyu hapa na taarifa zaidi.
Kulikuwa na shughuli nyingi katika siku ya kwanza ya vikao vya jopo lililobuniwa na rais kutafuta maoni kuhusu mtaala mpya. Mwenyekiti wa jopo hilo Raphael Munavu aliongoza wenzake kwenye kikao katika shule ya upili ya wavulana ya Lodwar katika kaunti ya Turkana, ambapo wazazi na walimu walijitokeza kutoa maoni.
There are issues that are being raised and they are very important ones to listen to, and we are being requested to consider issues of marginalization, issues of, for example, safety of our children, and also feeding programs, especially in seasons of drought.
To ask the government to give adequate funding to CBC programs. CBC is good, it's a well-thought idea. It makes children to participate in learning practically.
But now that this change has already occurred, we still need to look at this critically and see whether the students and the learners are ready for it.
Katika kaunti ya Busia, baadhi ya washikadau walipendekeza kuwa shule za upili za junior ziwe katika shule za msingi ikizingatiwa umri wa wanafunzi, miongoni mwa mapendekezo mengine.
Issue of funding, the expense, the issue of training, preparation. Those are some of the main highlight issues that I would like maybe just to throw to this audience.
But the government should consider the issue of teaching sciences so that we have laboratories in primary, because that is a major challenge that will affect.
Which help an individual and community.
Katika kaunti ya Migori, washikadau katika sekta ya elimu wakiongozwa na Profesa Collins Odote walitoa wito kwa jopo kutenga siku zaidi za kujadili swala hilo.
We have had conversations around the costs of CBC, a huge issue that we addressed with us. We have had submissions and suggestions about the transition. We have had submissions about teacher preparedness. We've had submissions about parental involvement.
Wanajopo hilo walisikiza maoni kuhusu mtaala huo kutoka katika kaunti za Kwale, Taita Taveta, Marsabit, Kericho, Nyandarua, Mandera na Samburu. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 3 mwezi wa Novemba mwaka 2022, jopo hilo litaandaa mikutano ya hadhara katika kaunti za Mombasa, Makueni, Nyeri, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Nyamira na Homa Bay. Shughuli hii itaendelea hadi siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa Novemba mwaka 2022. Ruth Wamboi, Darubini.